Ni siku nyingine tena njema ambayo Bwana ameifanya, na sisi tunafurahi katika hiyo na kumshangilia Bwana katika hiyo. Ninaomba ndugu watazamaji mnaotufuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgal, ni wasalimu wote katika jina la Yesu na niwakaribishe kwa upendo katika kipindi cha asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni ana makusudi makubwa tena na maisha yetu na ana jambo la kuzungumza tena na maisha yetu ndani ya siku ya leo. Ninaomba twende moja kwa moja katika neno la Mungu katika kitabu cha Yuda au waraka wa Yuda kwa watu wote. Sura ni moja tu, lakini tutaanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Yuda sura ya kwanza ambayo ndio sura pekee ya kitabu hicho, tutaanza na mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Naomba katika asubuhi ya leo tuzungumze juu ya jambo ambalo nataka kuhimiza msikilizaji, nalosema ishindanie imani. Ishindanie imani. Imani uliyoipokea katika Yesu ya wokovu, ishindanie. Nasema ishindanie imani, na si mimi, lakini mwandishi wa waraka Yuda aliwaambia waamini wa siku zake zile alizoishi, lakini pamoja na sisi pia, maana yaliandikwa kwa ajili yetu, akitambua kwamba mambo yanaweza yakaingia yakafanya watu wakaiacha imani. Yapo mengi sana mambo yanayotokea yenye kuweza kusababisha watu wakaiacha imani, yapo mengi. Na kukaa katika imani na kuitunza imani ni jambo ambalo haliji tu automatic, halijileti tu. Ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji watu walioamua kujitambua kwamba ni wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo, watu ambao ni wafuasi wa watu, wako kwa Yesu kwa sababu ya watu. Hawawezi kustahimili mashindano makubwa yaliyopo yanayowapotosha watu kutoka kwenye imani, yanayoondoa watu katika imani. Majaribu yaliyopo, mabadiliko yaliyopo ya mifumo ya maisha inayoweza kuwafanya watu wakaiacha imani ni makubwa. Waliofuata watu na wakafuata vitu hawataweza kustahimili, wataiacha imani. Watu watataka wapate mali, wapate mahitaji yao ya kila siku kwa gharama za kuisaliti imani na kuiacha imani. Watende dhambi wapate mali, watende dhambi wapate wanaoyahitaji kwa sababu ya shida kubwa. Jambo hilo lipo katika maandiko. Maandiko yanasema kuna nyakati zitakuja wanawake watano watakuja kwa mwanaume mmoja wakimwambia, tutajirisha, tutajivalisha, uwe mume wetu tu. Jambo hilo peke yake. Imani itajaribiwa, imani itatikiswa. Na mimi najua tuko katika namna na maisha na wakati na majira ambayo imani za wengi zinatikiswa. Watu wanapochelewa kuolewa, imani zinatikiswa, wanaiziacha imani wapate waume. Watu wanapoanguka kiuchumi, wanaiacha imani, watafuta njia ziwezekanazo, hata kama ni za kutumia madawa na mazindiko na vitu vyote vya aina hiyo, wapate utajiri. Wanaiacha imani. Wengine wao walikuwa wamesimama katika imani, lakini wanaiacha imani. Wengine imani yao inabezwa, wakibezwa ili wajipatie heshima miongoni mwa jamii, wasibezwe tena, wanaiacha imani, wanaisaliti imani kwa sababu mbalimbali. Wengine wakubalike mahali ambapo wanaona imani yao inakuwa kikwazo chao cha kukubalika, wanaiacha imani, wanakubaliana na matakwa ya watu, wapate sifa njema kwa watu, kwa gharama ya kuiacha imani, kwa gharama ya kuisaliti imani. Watu wanaiacha imani. Watu wengi kwa namna mbalimbali wanaisaliti imani na kuiacha imani. Mimi naomba katika siku ya leo, unapoenda kwenye kazi zako, jilinde sana na mambo ambayo yaweza kukujaribu na kuijaribu imani yako, sije ukaiacha imani. Wengine ili wapate hata ajira, masharti ya kupata ajira yanawataka wafanye vitu vinavyokinzana na imani, vilivyo kinyume na imani. Wanaiacha imani wapate kazi. Wengine ili wapate haki zao wanafikishwa mahali ambapo wanaiacha imani ndio wapate kazi au haki zao. Yote hayo ni majaribu yanayojaribu imani yao. Lakini maandiko yanasema, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, kwa sababu kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi, kwa sababu imani yenu ni ya thamani kubwa kupita dhahabu ipoteayo. Nataka niwahakikishie, japokuwa dhahabu inajaribiwa kwa moto, lakini imani yenu ina thamani kubwa kuliko dhahabu ipoteayo. Ninaomba nizungumze na kizazi ambacho kinaishi katika majira ambayo imani inatikiswa kwa namna nyingi, kwa namna mbalimbali, na wengi wameiacha imani. Hivi ninavyozungumza, tuna watu wako kwenye makanisa wameiacha imani. Kuna watu ambao bado tu wahubiri, lakini wengi wetu tumeiacha imani. Wapo wengi bado tuko kwenye majukwaa ya kuhubiri, lakini hatuko kwenye imani, tumeiacha imani. Kuna watu wengine bado tu kwenye huduma mbalimbali za Kikristo, lakini hatuko kwenye imani, tumeiacha imani. Matendo yetu na mambo tunayoyafanya kwa siri ambayo watu hawayajui na hawayaoni, yameondoka nje ya imani, hayapo katika imani, yako kinyume na imani. Mwandishi anasema kuna haja ya kuishindania imani. Imani inapokuja kupigwa, wale tulionayo tuishindanie, tusimame imara kwa ajili ya imani, tukailinde imani kama mitume Petro na Yohana walipoambiwa, kuanzia sasa msihubiri tena wala msifundishe katika jina hili la Yesu. Wakasema kwamba ni kumtii Mungu au wanadamu hukumuni wenyewe, lakini hatuwezi kuacha kuyanena yale ambayo tumeyaona na kuyasikia. Wakasimamia imani. Walipoona mambo ni magumu, wakaenda kwenye maombi, wakaomba sana, wakaambia ndugu wa imani, wakaomba pamoja nao hadi mahali walipokuwa pakatikiswa, wakajaa upya Roho Mtakatifu, wakaendelea kunena neno la Mungu kwa ujasiri, kwa neno la haki na la kweli, kwa ujasiri, kwa sababu walisema hawana cha kubadilishana na imani yao. Imani ile wataisimamia, imani ile watailinda, imani ile hawataisaliti, imani ile hawataiacha, wataishindania. Wakawa tayari kuishindania. Wengine waliishindania mpaka kwa moto, lakini wakashinda. Maana maandiko yanasema, nawaonya japo kuwa mmeokoka. Yuda anasema, ningekuwa na mengi ya kuandikia kwa habari ya wokovu wenu, mengi, lakini leo nataka niwaandikie kwamba niwaonye kwamba muishindanie imani ambayo watakatifu wamekabidhiwa mara moja tu. Wakishashindwa kuishindania wakaipoteza, ni vigumu kuipata tena. Hawezi kuipata wakiitupa. Kuna mazingira ukishaitupa imani hutarudi uokote tena, imepotea na imeenda moja kwa moja, hutaipata tena. Na vyokufanya ukaiacha imani vitapotea, na lakini hata hivyo vikishapotea unaweza usirudi ukaikuta imani tena. Huwezi kuja kuiokota kama unavyookota karatasi barabarani. Huwezi kuiokota kama unavyodondosha noti ya 10,000 ukainama ukaiokota. Imani haiokotwi hivyo. Wanasema muishindanie imani ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Katoa mfano akasema, hata Mungu alipookoa watu Misri, watu wakacheza na imani njiani, wakashindwa kuishindania imani njiani. Waliposikia miji ni mikubwa ya Wakanani na maboma makubwa na kila kitu cha kutisha, wakaogopa. Waliposikia kuna Wanefili wakaiacha imani. Mungu naye hakuwaacha. Walipokosa maji ya kunywa na nyama za kula na samaki na vitunguu saumu, wakalia na matango na matikiti maji, Mungu hakuwaacha. Walipoabudu miungu mingine wakasema hii itatusaidia kuturudisha Misri, Mungu hakuwaacha. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema aliwaangamiza baadaye wasioamini. Hata kama alikuwa amewaokoa wote kutoka Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Anasema hata malaika walipoiacha imani, hata malaika walipoiacha imani, maandiko anasema hao nao hakuwaacha. Walipoyaacha makao yao yaliwahusu, aliwafunga kwenye vifungo vya giza ili wasubiri ile hukumu kuu, nao pia hakuwaacha. Akasema, kwa hiyo ndugu zangu, nawaandikia kuwaonya kwamba mwishindanie imani ambayo watakatifu wameipokea mara moja tu. Na mimi asubuhi ya leo unapotembea, najua kuna mambo utakwenda kukutana nayo huko kazini, kwenye mambo yako ya siku ya leo, kwenye biashara zako na kwingineko. Linda imani. Sifanye mambo yanayosaliti imani, wala yanayokufanya ukaiacha imani, kwa sababu hutaiokota kama unavyoweza kuokota noti 10,000 ukiipoteza au ukidondosha. Hutaokota imani kwa urahisi namna hiyo. Shindania imani, linda imani, na Mungu akubariki sana. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, naomba niachilie watoto wako na kwenda kwenye kazi zao na kwenye mambo mbalimbali ya siku ya leo. Kinaomba neno hili litembee pamoja nao. Kila mmoja awe na ujasiri wa kuishindania imani katika hali zote na katika mazingira yote, ila kae katika imani na aihudumie imani. Baba, nasema asante na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.